Yes, mambo vipi mwanamichezo, karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Hii ni Choice Sports TV, channel yako bora ya kupata update mbalimbali za kimichezo, lakini pia update zinazohusu dirisha dogo la usajili ambapo vilabu vyote vipo sokoni kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza timu iliyo bora. Wananchi wameondoshwa kwenye hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup na APR baada ya kuchapwa goli 3-1, lakini nyota wao ambao walimsajili katika dirisha kubwa la usajili lililopita Hafiz Wontah Konkoni akishindwa kupata walau dakika moja ya kuweza kuvaa jezi ya Afrika ili kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kuwashawishi waendelee kusalia naye. Hafiz Wontah Konkoni ameanza kudai cha kwake mapema ndani ya uongozi wa klabu ya Afrika ikiwa imesalia wiki moja tu kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa rasmi. Star anayetajwa kuachwa Young Africa Hafiz Wontah Konkoni amewapasua vichwa mabosi wa klabu hiyo. Yanga inapambana kusaka saini ya mshambuliaji atakayeongeza nguvu eneo hilo akisaidiana na Kennedy Msonda. Shida iliyopo ni namna Hafiz Wontah Konkoni anawapasua kichwa viongozi wa Young Africa wa timu hiyo, akiwataka wavunje benki ili awapishe wachezaji wengine. Chanzo changu makini ndani ya Young Africa kimeniambia kuwa Konkoni ameondoka Zanzibar baada ya kushindwana na viongozi kuhusiana na kuomba kupewa muda ili aoneshe uwezo, huku viongozi wakimuomba wamtoe kwa mkopo katika moja ya timu zilizopo nchini Ghana, na mchezaji aligoma akiomba kulipwa shilingi milioni 350 kuvunjiwa mkataba wake. Ikumbukwe Hafiz Wontah Konkoni alisafiri kuelekea kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo alikuwa kwenda kuyaanza rasmi Young Africa, lakini alipofika kule mechi ya kwanza kucheza, mechi ya pili iliyofuata siku yake alirejea Dar es Salaam kwa madai kwamba anakuja kutuma pesa nchini Ghana, kwa maana familia yake inahitaji kupata fedha kutoka kwake. Ikawa Zanzibar hakuna transfer ya pesa kutoka Tanzania kuelekea kule, kabidi arejee katika jiji la Dar es Salaam ambapo huduma hiyo angeweza kuipata. Sasa taarifa rasmi ni kwamba Hafiz Wontah Konkoni alirejeshwa Dar es Salaam baada ya kuwepo kutokuelewana na viongozi wa Young Africa ambao walimtaka kumtoa kwa mkopo, lakini yeye ametia ngumu kwamba anachotaka apewe chake ili aweze kuondoka ndani ya Young Africa. Hii ni kama Hafiz Wontah Konkoni alikuja kuvuna mapato, kuja kuvuna ndani ya kikosi cha Young Africa. Baada ya hapo anarudi kwao kuendelea kula kile alichokipata kutoka Tanzania, kwa maana katika uzi wa kijani na njano wa Young Africa amefanikiwa kufunga bao moja pekee katika ligi kuu ya Tanzania bara. Unaweza ukaona ni mchezaji ambaye amecheza mechi chache sana katika ligi kuu ya Tanzania bara na hatua ya robo fainali, lakini pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajapewa nafasi ya kuanza kwenye mashindano haya. Na ikumbukwa huyu ni mchezaji wa kigeni aliyesajiliwa kuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Ameshindwa kuprove kwamba yeye anao uwezo wa kufanya kitu, huku akiendelea kuomba muda zaidi. Je, nani atakubali kutoa pesa kumsubiria mtu ambaye bado anajitafuta ili kuweza kuwa fiti zaidi kuipambania timu?